Baada ya kusambaa taarifa kwenye mitandao ya kijamii inayodai kuwa meya wa manispaa ya Moshi Zuberi Kidumo alipigwa na diwani wa Mji Mpya Abu Shayo baada ya kurushiana maneno katika kikao cha kamati ya mipango miji ya halmashauri hiyo, Kidumo amekanusha kuwepo kwa tukio hilo. Taarifa zilizosambaa katika mitandao ya kijamii juzi jioni zimedai katika kikao hicho kulijitokeza sintofahamu iliyosababisha meya huyo kupigwa. Purukushani hiyo inadaiwa imesababisha askari wa halmashauri kuingilia kati, na hata diwani Shayo alipotoka nje ya ukumbi alisikika akisema yuko tayari kujiuzuru wadhifa wake na hata akigombea kama mgombea binafsi atashinda. Ingawa kanuni za uendeshaji wa kamati za kudumu za halmashauri ni siri, hivyo kuwa vigumu kufahamu kwa hasa nini kimejitokeza, lakini meya huyo amekanusha kupigwa au kutokea tafrani yoyote, lakini Shayo amethibitisha kuwa imetokea. Akizungumza na wanahabari jana waliotaka thibitishe au kukanusha kutokea kwa tukio hilo, Meya Kidume amesema taarifa kuwa juzi amepigwa zimemstajabisha na anashindwa kujua aanzie wapi kutoa majibu kwa jambo ambalo halikutokea. Juzi tulikuwa na kikao cha kamati ya mipango miji na tulimaliza saa 7. Baada ya hapo tulipata chakula na nikaondoka kwenda kwenye kikao cha halmashauri kuu ya kata yangu ya Njoro hadi saa 10 alasiri, amesema hivyo. Kwa mujibu wa meya huyu, ameshangaa jioni kukuta taarifa kwenye mitandao ya kijamii ikisema amepigwa sana, ameumizwa na amelazwa hospitali, akisema jambo hilo limeleta mtafaruku na amepokea simu nyingi. Nikinukuu maneno yake anasema, nikashangaa nimepigwa na nani, nikawa nashindwa hata kuelewa. Nimepigiwa simu usiku kucha, hizi habari si za kweli, ni za uongo, na aliyetoa hizi taarifa talazimika kumtafuta ili anieleze nimepigwa na nani na nimelazwa hospitali gani, amesema hivyo. Amesisitiza atamwambia kuwa habari hizo kazipata wapi mpaka akaamua kuzusha jambo kubwa kama hili, dhamira yake ni nini na anataka kuifahamu. Vikao vya kamati ni vya siri, kama kuna diwani alizungumza huyo mngenisaidia kunionyesha. Hata hivyo, diwani Abu kwa upande wake amedai juzi walikuwa na kikao cha mipango miji na yeye ni mjumbe halali. Nilikuwa nikihoji uhalali wa ukuta wa halmashauri kujengwa kwa shilingi milioni 920 wakati wanajenga jengo la ghorofa kwa shilingi bilioni 1. Mimi ni diwani wa Mji Mpya, nafikisha vipande vinne sasa. Julai 13, 2023 tulikuwa na kikao cha mipango miji, na kama mnavyojua vikao vya kamati ni vya siri, lakini ilifikia mahara siri ikawa si siri tena kwa sababu vurugu zilitokea mpaka nje, amesema hivyo. Amesema kiini cha vurugu ni kuhoji matumizi hayo ya fedha, ambapo amedai hilo halikumfurahisha meya, ambapo alishuka kwenye meza kuu na kumfuata mahali alipoketi, ndipo tafrani ya kushikana mashati ilipojitokeza. Alikuwa kule jukwaa la juu wanapokaa wale mamea na mkurugenzi, sie tuko chini. Akateremka akanifuata huku chini na mimi nikatoka kwenye kiti changu nikamwambia unataka nini sasa? Ndiyo hiyo ikatokea kushikana. Lakini mimi sijamfuata mbele pale, nikaenda nikamshika yeye, ametoka kule akanifuata huku kwa sababu tu na hoji shilingi milioni 920. Hiyo ndiyo ambayo imemuuma, alidai, huku akimuomba Rais Samia Suluhu Hassan atume timu kuchunguza. Jitihada za waandishi wa habari kumpata mkurugenzi wa halmashauri ya manispaa ya Moshi Rashidi Gembe kuzungumzia swala hilo hazikufanikiwa, lakini mmoja wa wasaidizi wake amesema itaandaliwa taarifa na kutolewa kwa wanahabari. Rais mstaafu Jakaya Kikwete amewatahadharisha Watanzania akiwataka kuchukua dawa za kufubaza makali ya virusi vya ukimwi ARV katika hospitali rasmi zinazotambuliwa na serikali. Amesema serikali inaendelea kuhakikisha zinapatikana mashine nyingi za kupima kiwango cha virusi na ARV ambazo hutolewa bure. Kikwete alisema hayo jana alipoaga wapanda mlima 35 na waendesha baskeli 26 walioanza safari ya kupanda mlima Kilimanjaro kwa siku 7 kupitia geti la Machame. Upandaji huo mlima unalenga kuchangisha fedha kwa ajili ya kuendeleza mapambano dhidi ya VVU na ukimwi kupitia kampeni ya GGM Kill Change 2023. Serikali inahakikisha dawa za kufubaza virusi vya ukimwi zinapatikana bure, haziuzwi. Ukisikia mahali zinauzwa anakutapeli, na kwa sababu zinapatikana hospitalini bure, ukienda kununua mtaani huko unauziwa hata zile wanazoweka unga wa mhogo, alisema hivyo. Aliopongeza wapanda mlima akisema ushiriki wao unadhihirisha wana dhamira ya dhati kuendeleza mapambano dhidi ya VVU na ukimwi. Nikinukuu maneno yake machache, anasema tulitoka mbali wakati wa mzee Mkapa Alianza nayo ikiwa 8%, alipoondoka akaniachia ikawa kwenye 7%. Tumepambana mpaka kufikia 2015 tukiwa kwenye 5.1%, na lengo lililowekwa katika malengo ya Millennium ni kwamba tufikishe mapambano na 5.4% na sisi tukafikia 5.1%, alisema hivyo. Mkurugenzi mtendaji wa shirika la DEA Daktari Lilian Mwakyosi alishauri ili kudhibiti watu kuchukua dawa maeneo yasiyo rasmi, serikali ifanye iwe rahisi watu kupata huduma popote mpaka maduka ya dawa, kwa kuwa sio kila mtu anapenda kwenda vituo vya afya. Alisema kuna dhana potofu mitaani kuwa kuna watu wanaweza kutibu VVU wakati swala hilo sio kweli. Alisema utoaji wa dawa kiholela hauruhusiwi kwa kuwa ni mpaka kuwa na kibali maalum cha kuanzisha huduma ya kutoa ARV kwenye kituo, hivyo kuna uwezekano wapo wanaouza. Mkurugenzi mtendaji wa mgodi wa GGML Terry Strong alishukuru serikali kwa kuwaunga mkono katika kampeni ya kupambana na maambukizi mapya ya virus yani VVU ukimwi. Mkurugenzi mtendaji wa mgodi wa GGML Terry Strong alishukuru serikali kwa kuwaunga mkono katika kampeni ya kupambana na maambukizi mapya ya virusi vya ukimwi. Naibu Waziri Ofisi ya Waziri Mkuu, Sera, Uratibu na Bunge, Ummy Nderiananga alisema mwaka wa fedha uliopita Tume ya Kudhibiti Ukimwi Tanzania TACAIDS ilitenga shilingi bilioni 14, sasa imetengewa shilingi bilioni 25. Mkuu wa mkoa wa Kilimanjaro Nurdin Babu amesema kutokana na jitihada zinazofanywa na serikali mkoani humo, maambukizi ya VVU yamepungua kutoka 7% mwaka 2003 hadi kufikia 2.6% mwaka huu. Nikinukuu maneno yake machache, amesema kuwa mafanikio yaliyopo ni matokeo ya juhudi za pamoja za sekta za umma na binafsi. Tutafikia malengo yetu kufikia mwaka 2030 kutokuwa na maambukizi kabisa, alisema hivyo. Asante mtazamaji wa Tupo Media. Usisahau kusubscribe, kucomment na kushare. Mimi naitwa William Marushwa.